Lakini pia tunaye mgeni wa pekee anaitwa Carlos, Mhandisi Carlos. Yeye ndio mkuu wa
Karibu sana.
Hizo kazi
Anajieleza mwenyewe wa
Injinia. Yeah. Kwa hiyo karibuni na wanatamani tu kujua tu kwa uchache na kuhusu kazi ya
Kwa sababu wamefika site. Ni kuona, kuambiwa na kuona. Ni nzuri zaidi kuliko kuambiwa.
Sawa.
Mimi nitakuja hoja ile kwa sababu mimi ni estate manager wa field hii. Kwa hiyo tunaanzia hapa makao makuu. Kwa hiyo tutakuja makanisa yote.
Karibu sana.
Kwa hiyo tu hapa ni mapokezi. Utakuta ukija kipindi kile mambo yamebadilika. Kwa hiyo utapokelewa hapa, labda mguu wa kuingilia huo, lakini pia ukipokelewa unaenda huko. Nafikiri tuanzie huko, tumalizie huko. Ngazi ya pili. Unaweza ukaingia ukaangalia.
Tutapanda kwa kuangazia kule hapa.
Utapandia huko. Huko tumekuja tu kuona. Kwa hiyo ni vyumba vya wakurugenzi. Wakurugenzi, yeah.
Sasa ukianza kuuliza swali usiongee Kijairi.
Kwa hiyo ni ukumbi wa mikutano mbalimbali.
Ni mikutano ya kanisa, lakini pia tunakusudia mpaka wa nje tunaweza tuka. Sawa eh? Sasa tunapanda kwa kupanda.
Tutolee basi documentary hapa kwa Tumaini Jema TV.
Yes, hapa tunaendelea na ngazi hizi zinaendelea juu, tukiwa tunaendelea kupanda ngazi, hapa tunaelekea juu. Na hapa tuko katika eneo la juu.
Pia kwamba
Mwinjilisti alikuwa wa mwisho huyu.
hajalipia kwa mikutano. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kaitwa viongozi wakaja wajaa hapa. Sawa eh? Kuna mtu mwenye swali? Usiongee Kijairi. Haya, twendeni sehemu nyingine. Hii ni choo pia. Wanawake, wanaume. Hii ni ofisi ya keshia. Labda umeandikiwa kitu huko unakuja unatoa pesa hapa.
Fundi, habari za kazi? Safi bwana.
Mambo ya nani ya shilingi. Hapa mwende pole maana
Jamani, hapa muende pole.
mzigo unaweza ukakanyaga
Tosha gharama.
hapa ni nataka nikae mbali.
Nakwepa mwanga, kuna mwanga.
Tayari. Hii ni ofisi ya mhazini msaidizi. Umeelewa eh? Alafu hizi ni ofisi za makeshia, wahasibu. Hasa kwa wahasibu kule ni keshia, wahasibu hapa. Ingia ndani, naruhusiwa tu kuingia ndani. Huwezi kuingia wewe. Hii ni sehemu ya kuweka mafaili.
Kuweka mafaili.
Kutunza mafaili. Umeeleweka? Nafikiri inaeleweka vizuri, hamna swali lolote tangu tulivyoanza. Au yanasubiriwa mpaka mwisho?
Inaelewa vizuri.
Mtazamaji, tunaenda kuingia kwenye ofisi ya katibu ambapo tutaenda kuona. Hii ndio ofisi ya katibu, tunaingia ndani. Hakika panapendeza, hakika.
Shukrani mchaka.
Hivi kumbe ninaweza nikaja nikawapa mtihani kule mkafeli.
Kuna uwezekano wa kufeli.
Shukrani mnamfahamu. Hata kumfahamu hamfahamu.
Tunamfahamu na wengine tunamfahamu. Juzi wakati tuko kwenye msiba hapo, si alikuwepo, alitoa ombi.
Na yule aliyetoa ombi ndio ofisi yake. Hiyo ni
Na msiba.
kutunzia faili na si kumbukumbu zote, hata ushirika wako yani. Kuna mwenye swali? Lakini tuangalie tu hapa
Kabla hujaonana na huyu.
Pia hii hapa ni sehemu ya kufikiri. Unaweza mkaja kwaya nzima.
Sasa hapo
Kutoka hapo
Sasa
Sasa
mwenyekiti wa
wa hara.
Cha mwenyekiti.
Na huu ni ukumbi.
No, hii ni ofisi
Ofisi ya
ya mwenyekiti. Tena ulitangulia napo ukasema kumbe nimeshaonyesha ofisi. Ila ni kweli unachokisema kwamba ni kubwa, eh? Sasa wakati mwingine anaweza kukusanya watu watendakazi wote, asipate shida mwenyekiti wetu kutufuata huko. Tunakaa na tunakaa tunakaa. Kwa hiyo hii ndio ofisi yake. Mwenyekiti wetu ni nani?
Mpenzi mtazamaji, hapa tuko katika ofisi ya mwenyekiti.
Si nyie ndio tajiri au hawana akili?
Hakika ofisi hii ni kubwa ambayo
Mnamfahamu? Tajiri akija kule mnamuhitaji au mnamuita askofu sawa,
inawezesha hata akiitisha vikao, anaweza kuitisha wafanyakazi wote wakakaa katika eneo hili, maana eneo ni kubwa, hii yote ni ofisi kama mnavyoona mpenzi mtazamaji.
mwenyekiti wa jimbo sawa, nani tena? Haya, hii ndio ofisi yake. Mwenye swali anauliza.
Jehova hongera kwa kazi nzuri.
Amina. Na mnaona mafundi bado wako site, tunakomba komba zile pesa ili mkileta nyingine tu
Namalizia. Kweli imetutia moyo.
Bwana asifiwe. Amina.
Tulitoa michango, tumeona inakofanya
Nyie tunashangilia.
Kama kanisa hivi
Twende tuangalie mambo.
Hamna.
Sasa ngoja tuende tumalizie kule.
Amina.
Maana wametuambia na haraka.
Karibuni tena na tena.
Asante, mbarikiwe kwa kazi njema.
Sasa ungetuombea kabisa.
Hapa hapa.
Kuna mafundi huku, yani changamoto nyingi.
Kawimba. Sawa kabisa.
Twende pale.
Kwenye ukumbi.
Ule ndio mwendo wetu.
Wabariki.
Kurudi kwake Bwana Yesu ulimwenguni. Hatujui ni siku gani, ni usiku au mchana.
Yetu unayetupenda sana, asante kwa ajili ya kwaya hii ya Ujaire ambao wamefanya kazi ile uliowatuma, ile uliotutuma wote. Ninaomba uwabariki sana. Waliacha hata nyumba zao, waliacha hata familia zao, walipitia sehemu mbalimbali, ila najua ya kwamba ulinzi wako ulikuwa pamoja nao. Na hata leo siku hii ya maandalio umewaleta katika jengo hili liitwalo kwa jina lako. Wamezunguka, kila mmoja ameona, lakini pia wameimba katika ofisi zako hizi. Ninaomba Yesu uwabariki sana. Bariki mdogo hadi mkubwa. Lakini pia tuna mafundi katika saiti hii, naomba uendelee kuwabariki. Epusha hatari mbalimbali katika majukumu ya kila siku. Wote kwa pamoja utuandae kwa ajili ya Sabato inayokuja hapo kesho. Wapo wengine wamebatizwa na wengine wanakusudia.
Hapa ndio ile neno wanasema buffet.
Hapa ndo sehemu ya maakuli.
Inapangwa hapo, unakuja tu unachota unachagua kitu cha kukaa.
Hapo ni buffet. Hapa tunaingia jikoni sasa kwenyewe. Hapa ndio jikoni kwenyewe. Hapo ndio jikoni.
Mambo yako vizuri. Hapa ndio jikoni hapa. Kwa hiyo vyakula vinapikwa hapa. Kutoka hapa tunaingia hapa. Hapa una swali lolote? Hamna eh? Mmeridhika? Wale walikuwa wanaangalia kuangalia. Jamani, hapa ndio tunakulia chakula hapa. Sasa bahati mbaya mmechelewa. Watu wameshakula. Sisi tunakula kwa wakati, kwani sasa tuseme? Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Ukitoka hapo nje kuna choo. Ndio cha mwisho kabisa. Yaani watu wakitoka kula hapa wanaruhusiwa kutoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa majina naitwa Msafiri Zawadi Kajiru, ni msimamizi, ni estate manager katika TRVF. Ninashughulika pia kusimamia majengo haya ya field. Tunajenga jengo hili ambalo mnaloliona ni jengo la ofisi za field. Ofisi hizi ambazo watenda kazi makao makuu katika jimbo hili dogo la field watakuwa wanafanyia kazi hapa. Jengo hili nafikiri unaliona jinsi linavyoelekea kwa kasi, linaenda kwa kasi ili kumalizika. Tumeshaanza kuweka aluminium, tumeweka vioo, tumefanya skimming, tunapiga rangi, tuko kazi zinaendelea za kupiga rangi. Sasa zipo kazi ndogo ndogo ambazo zimebaki, lakini tunahitaji washiriki kuungana kwa pamoja kama tulivyoungana. Kwanza nawashukuru sana washiriki jinsi wanavyojitoa kushiriki katika kazi hii. Jengo hili ni jengo la Mungu na sisi tu watu wa Mungu, na sisi ndio tunaotakiwa kumaliza jengo hili ili tufanye kazi. Kwa hiyo tukusanye michango yetu, hatungoji tu wakati wa harambee, lakini tunahitaji tuchangie kila upatapo nafasi, kila upatapo mbaraka, kila upatapo fedha ziingize katika kanisa ili kazi isonge mbele, imalizike. Unapoliona jengo hili na huu hapa unaozunguka hapa ni uwanja wa kanisa, eneo la kanisa ambalo lina mita 20, ekari 25. Ni eneo kubwa ambalo humu humu tutajengea nyumba za watenda kazi, zitajengwa humu. Kwa sababu ya michango mbalimbali haijakamilika, lakini mwezi wa 7 tutakuwa na harambee ambayo tunatamani kila mshiriki, kila mtu achangie, kila mtu aingize mkono mfukoni achangie, na baada ya hapo tunategemea, baada ya hapo muda si mrefu jengo hili litafunguliwa. Amina.
Tumefurahi kiukweli.
Karibuni sana. Jafari. Jafari.